Vipi kaka?
Ah, fresh.
Kaka. Kila siku unakaa hapa. Kwani unaona bia ndo inakutolea mawazo?
Hapana. Unajua ninapojisikia raha nikinywa bia huwa moyo wangu unalia ndani kabisa.
Bado naikumbuka?
Pause. Nenda kule Nei sasa. Kule nje kunenda. Ukisema action unakuja moja kwa moja.
Ukisema action nini?
Yeah. Toka nje hapo na kuona. Twende, bado naikumbuka, utaanzia hapo action.
Bado naikumbuka?
Bado naikumbuka tatizo la Neema, tulipanga vitu vingi sana, kisa akaniacha kwa tamaa ya pesa. Nilipokuwa kwenye mpango wa ndoa aliondoka vitu vingi sana.
Tolu muone. Muone Nei mbele kwako huku. Cut. Action.
Melissa, hivi unafikiri kunywa pombe kiasi hiko unaweza kupunguza mawazo uliokuwa nayo kweli? Yaani nakwambia alafu unacheka.
Nimepigwa.
Una nani?
Dada.
Oya dogo. Hey.
Unatutoa kwenye mudi.
Maraba vipi? Eh, niambie.
Jamani.
Poa, kata kidogo mdogo.
Hivi Melissa, unafikiri kunywa pombe kiasi hiko ndio unaweza ukatoa mawazo yako kweli? Hmm? Na kuganda hapo kama sanamu muda wote. Haujulikani kitu gani ambacho unakifanya.
Shika, shika, shika shoga yangu, yani unajua nini kida. Shika tu enjoy, yani tu enjoy.
Hebu ngoja Melissa, nikwambie kitu. Mimi sijaja hapa Uangalie ujinga unaofanya. Sio, unanielewa? Naomba tu niambie ni kitu gani haswa kinachokufanya unywe pombe kiasi hicho?
Alafu unajua nini? Nani? Kidawa. Hii sio pombe. Yaani utulivu wa moyo wangu. Alafu pombe ni ukimya tosha wa kuishi kwenye hii dunia. Kumbuka nilimpenda sana. Nilimpa kila kitu alichokitaka yeye. Nilimpenda sana. Nahisi nikiwa hapa sehemu kama hii na refresh kichwa, yani na fly, yani na enjoy, natoa vitu vingi kichwani mwangu.
Melissa, naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Huu muda sio wa kunywa pombe. Sio, unanielewa? Kama mapenzi yanakuletea stress, kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini sio kwa huu upumbavu unaofanya. Sasa hapo unaongeza stress, unatoa stress.
My dear, upumbavu. Natafuta furaha. Natafuta sali ya Mola, naambia upumbavu. Kidawa, kama una story ya maana please ondoka. Mhudumu, mfukuze huyu, mfukuze, mtoe, mtoe, anakuja kuniua. Mtoe.
Melissa.
Unaniua.
Cut.
Mtoe.
Shemeji, hebu muone huruma mwenzio. Hebu angalia hali aliyokuwa nayo sasa hivi. Sio kufanya kitu chochote kile. Hebu muone huruma. Ni kitu gani ambacho eh?
Nimwonee huruma nini? Huruma nini nimwonee? Kuna kitu gani kakifanya labda? Alafu mbona yeye mwenyewe mdomo anao? Anashindwa kuniambia huyo?
Lakini alijaribu kukufuata zaidi ya kukufuata na ukumuelewa. Utamuelewa leo?
Nishamwambia siwezi tena kuwa naye kwenye mahusiano.
Hivi ni binadamu gani ambaye usisamehe kitu au kuelewa? Eh? Angalia mwenzio aliyekuwa naye.
Maji yakimwagika hayawezi tena kuyazoa. Mapenzi yakishaisha huwezi kuyaforce. Mimi tayari moyo wangu ushakataa kuwa na wewe.
Yaani hutaki kuniambia yale mapenzi yenu mliokuwa mkiishi mkiwa na furaha na amani, leo imegeuka imekuwa hivi.
Nikwambie kitu. Ushawahi kupenda? Sio mtu mzuri rafiki yako. Kamjalia Mungu rangi. Sawa. Ila vitendo vyake na vya kwangu haviendani, ni tofauti. Kwa naomba mimi nendeni tu, mniache mimi nipumzike.
Yaani kiukweli nikwambie kitu shemeji, kwa hili utanisamehe. Utanisamehe kabisa. Yaani mpaka na mkokoto kutoka huko mpaka hapa kufika. Nimefanya kazi ngumu sana. Nyinyi watu wazima, kaeni chini, malize tofauti zenu. Hao wanawake wengine shemeji ni wakupita tu.
Shem, naongea kauli moja. Sihitaji tena kuwa na mahusiano na wewe. Please, kama nitakuwa ni ila sihitaji kabisa mahusiano. Sawa?
Sawa. Mimi nimekuelewa shemeji. Ila kumbuka kitu kimoja. Usisahau. Si unanielewa? Utakuja kumkumbuka huyu. Utakuja kumkumbuka ingali muda umeshakwenda. Na usithubutu kuja kunifuata na kuniambia kwamba nataka nirudiane na sawa.
Siwezi.
Melissa. Melissa rafiki yangu.
Never.
Melissa. Naomba nyanyuka tena nyumbani. Huyo sio wako tena, hakupendi. Yaani huyo hakupendi tena. Ashageuza msimamo wake. Usimng'ang'anie bwana, nyanyuka twende.
Naomba uniache. Na mambo mengi ya kufanya.
Kati.
Niache bwana nikapumzike. Nataka niingie kazini mimi kesho.
Kati.
Mungu wangu.
Melissa. Hivi unadhani kunywa pombe kiasi hiko ndio inaweza kukuondolea mawazo yako uliokuwa nayo? Hmm? Hivi ujioni ulivyo? Hata nuru hauna sasa hivi.
Sababu ya kukesha baa. Melissa, mbona unakuwa hivyo rafiki yangu? Unaweza kuniambia kwa nini unafanya hivyo vitu?
Kidawa. Shika. To enjoy.
Melissa, unajua kabisa hivyo vitu mimi situmii. Nakuomba.
To celebrate.
Hapana, sihitaji.
Sasa nikueleweshe. Hii sio pombe.
Ni nini hiyo?
Hii ni kitu fulani special, yani special kwangu. Hii ni utulivu wa moyo wangu. Na hii ndio inayonipa ukimya mimi. Ukimya wa dunia, yani natulia, natulia. Na ukimya wa dunia, natulia humu tu. Unajua, nilimpenda mimi, nilimpenda. Nikampa kila kitu. Mwenyewe unajua. Nei. Ah, Kidawa. Kidawa. Acha ni enjoy. Mimi najihisi sina bahati. Najihisi mwanamke mpumbavu. Najihisi sina. Alafu hapa sio baa. Hapa ni sehemu tulivu ya sisi mabrandi. Tuna enjoy kama hivi, tuna enjoy, tuna celebrate. Shika cheers yangu.
Hebu nisikilize Melissa. Nisikilize. Naomba unisikilize kwa makini sana rafiki yangu.
Kidawa. Hebu shika tu celebrate.
Melissa, unajua kabisa mimi situmii pombe. Na sijawahi kutumia pombe. Unaelewa hilo? Lengo langu mimi kukaa na wewe hapa, unieleze ni kitu gani ambacho kinakucontrol wewe kufanya hivi.
Kidawa. Hii sio pombe. Hii ni kitu fulani special, yani kitu ambacho kinanipa furaha na kinanizidisha ukimya wa kuishi hapa duniani. Sio pombe hii. Sio to enjoy. Unajua naumia, yaani naumia, naumia sana. Nilimpenda lakini amenifanya naumia sana. Kidawa, hebu niache.
Naomba unisikilize Melissa. Kunywa pombe haimaanishi wewe kukaa sawa. Sijui unanielewa? Na mapenzi sikucontrol kufanya vitu vya kijinga Melissa. Sijui unanielewa? Naomba uache hiki unachokifanya.
Aya. Unajua nini Kidawa? Una uwezo wa kuzuia mdomo usiongee chochote na usiropoke kitu chochote. Huwezi kuzuia moyo kuumia. Kidawa, naumia.
Lakini sio kwa pombe Melissa. Hiyo ni pombe.
Hii sio pombe, kitu fulani. Alafu hapa sio baa kama unavyodhani. Hapa ni sehemu fulani fresh. Alafu unanichanganya, unanitoa kwenye mudi. Mudumu! Njoo mfukuze huyu. Fukuze atakaye.
Yaani unanifukuza mimi?
Cut.
Nishateswa mapenzi.
Sasa sauti gani ndio tunasikia hiyo?
Sauti mpaka si ndogo hiyo kaka.
Ndio unasema tunaisikia hiyo babu, una sauti hiyo? Sauti hatuisikii.
Simu yenyewe ipo chini shem.
Fa, nishateswa sana na mapenzi.
Au nikae na mwenyewe nipachike hapa.
Na wapi wewe?
Haitapanda, twende sehemu tumalize.
Twende stand by. Action.
Fa, nakupenda sana. Nishaumizwa na mapenzi muda mrefu. Mwanamke asiyekujua chakula, kuvaa, sio mwanamke. Nachukia mapenzi sana maisha.
Sitaingia tena kwenye mahusiano, lakini sasa kwako nimeingia. Naomba yasitokee kama aliyotokea kwa yule mwingine.
Sawa, nimekuelewa.
Melissa, sitahitaji tena kuwa na wewe kimapenzi. Please, I'm so sorry. Siwezi tena kuwa na mahusiano na wewe. Naomba tuwe tu kama marafiki, tukionana nitakupungia na wewe unipungie pia, sio tena kimahusiano. Nakutakia maisha mema.
Unajua nini? Wakati mwingine moyo ukimbilia hatari ili kuepuka jeneza lenye usalama, na vile vile njaa ndio hufanya chakula ionekane ya thamani na kutakia kila la heri kwenye mahusiano yako mpya.
Melissa, najua inauma sana, ila haina budi. Jiwe huwezi kugeuza kuwa samaki. Goodbye, maisha mema.
Cut.
Unajua kwenye haya maisha, kwanza bora ukosee vyeti kuliko kukosea kuoa. Unanielewa? Sasa mimi mwenzio kwenye maisha yangu nishakoseaga kuoa. Nilikumbwa na msongo wa mawazo vibaya mno. Yaani sikutamani tena nikutane na mwanamke wa design yoyote. Sasa nilokuwa naye, yaani alikuwa ni kituko, ashanifanyia visa vingi sana. Umeona? Lakini nikapiga moyo konde, nikasema ipo siku one day itatokea. Kwanza nilimuoa kwa bahati mbaya. Unajua sisi zamani tulikuwa tunaenda tu sehemu, unaenda na mzazi na kwamba bwana huyu uoe, yani sio kwa bahati mbaya. Lakini sasa kuja sasa mzazi kaniambia basi acha nioe. Lakini sikupenda. Sio fundi kwa kila kitu yani. Sio kupika, yani sio, yani nikisema fundi unajua, basi naomba na wewe kidogo uwe na akili. Sawa. Usije kuwa tena kama yule. Mwanamke anajisahau sana. Muda wote yeye yupo mtandaoni tu. Hata nijui mimi saa ngapi nimekula, saa ngapi nimeoga, nahitaji nivae, malazi hajui. Ah, wewe acha.
Pause. Usiondoke hapo mpaka umalizane na huyu sasa. Unamwambia sikiliza, wewe fanya maisha yako, fanya vitu vyako, mimi siwezi kuwa na wewe tena.
Ah, sawa, okay.
Sasa hivi na mwanamke mwingine, nafikiri mwenyewe umemuona.
Okay, tutashoot.
Stand by, action.
Ndio nitamjibu
Eh, hapo ndo unajibu, jibu. Twende. Action.
Ah, mchumba.
Hapo lazima uite jina, kwa sababu hapo mchumba, kwa sababu uko naye huko, taja jina lake, malizana naye, ongea.
Ah, okay, sawa. Okay.
Maliza kwanza huko afu ndo urudi huku Tolu, usiunganishe hapa tutashinda jinsi ya kukata. Twende, malizia huko afu ndo uje huku.
Ah, sawa, twende.
Twende, action.
Kwa hiyo ninachokuomba usiwe kama yule niliokuwa naye. Kashanipa changamoto nyingi sana. Sihitaji tena kuwa na mtu kama yule. Melissa, nakupenda. Na kama nitakukwaza basi utanisamehe. Sitaweza tena kwa wakati huu kuwa na wewe. Naomba tuonane kama vile tujuane. Sawa. Unaponiona nitakupungia, pia utapunga. Sihitaji tena kuwa na mahusiano na wewe. I'm so sorry, please sana. Nilikupenda. Tutaonana tena siku nyingine.
mimi sijaongea sasa.
Wewe unaondokaje? Mtu anaongea mwenzio, Tolu mwanangu leo ukiangalia skrini tuelewane jamani.
Sasa wewe umesema baadaye utageuka kisha utaondoka.
Sio shida mpaka aongee amalize.
Mimi nishaongea sasa, nasema
Twende hapa hapa tutashoot.
Wewe ukiwa unaondoka inawezekana hata kugeuka ukaongea afu ukasimama.
utajua mwenyewe ndo.
Mkageukia huko.
Unaweza kukaa kimya alafu na mimi naongea.
Haya.
Au unaweza mkataka mkimaliza kuongea unataka kuondoka, unageukia huko nyuma, akikuita unageukia huko huko, msigeuke nyuma.
Ah, sawa, twende after shot namalizia.
Eh.
Ah, mimi wakigeuka na mimi niongee.
Eh. Twende. Action, malizia.
Melissa, siwezi tena kuwa na wewe. Naomba tuonane tu kama binadamu wa kawaida. Busy sana. Siwezi tena kuwa na mahusiano na wewe. I'm so sorry. Tutaonana tena siku nyingine.
Unajua nini? Wakati mwingine moyo ukimbilia hatari ili kuepuka gereza lenye usalama. Nikutakia maisha mema, mahusiano yako mapya. Mimi nishamaliza, nendeni.
Ah ah, nilitaka mimi nikwambie neno la mwisho afu niondoke.
Ah, sema basi.
Ehe. Okay, twende malizia kulia. Pole sana Melissa. Najua unapitia wakati mgumu. Ila jiwe haliwezi kuoza kwa samaki. Nakutakia maisha mema.
Angalia kamera huku. Cut.